Haleluya. Asifiwe Yesu. Na wasalimu katika jina la Bwana. Basi ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Ni furaha yangu kusimama mbele yenu kwa ajili ya neno la Mungu. Naitwa mtumishi Apostle Dickson Safari, na hili ni Bubujiko la Uzima wa Milele, Galilaya, Kenya, Kilifi County. Karibuni kwa ajili ya neno la Bwana. Nataka kuangalia na kujifunza kile tunataka kukiona. Ni swali ambalo nataka tuliangalie na tujifunze kutoka kwa hilo. Na swali linauliza, matatizo ya mwanadamu yanatoka wapi? Matatizo ya mwanadamu yanatoka wapi? Huo ndio ujumbe. Kwa maana dunia yote mwanadamu hana furaha, kilio, wakubwa kwa wadogo, matajiri, maskini, makabila yote, mataifa yote. Mwanadamu yuko katika kilio usiku na mchana. Wakristo na wasiokuwa Wakristo wako katika maumivu na kilio usiku na mchana kote ulimwenguni. Je, matatizo yanatoka wapi? Hali ukijiuliza tunajifunza. Naomba kusomewa Kumbukumbu la Torati, mlango wake ni wa 30. Tusome fungu la 19 na fungu la 20.
Kumbukumbu la Torati 30:19 inasema, nazishuhudiza. Kumbukumbu la Torati 30:19 inasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Hapa kuna chaguo, nami nitasoma yaliyosomwa. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Nchi hii ambayo imeahidiwa ni nchi ya Kanaani, ambayo Biblia inasema ni nchi iliyojaa maziwa na asali. Kwa hiyo swali langu ambalo nimeuliza, Kwamba matatizo yanatoka wapi? Hapa tumepatiwa chaguo kwamba mbele yako kuna uzima na mauti, tena kuna baraka na laana. Hivyo matatizo ambayo mwanadamu anapitia ama furaha ambayo mwanadamu angeipata inatokana na chaguo lake. Amen. Maana mwenye kutuandikia kumbukumbu hapa anasema ya kwamba nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, ambao uzima unasimamia baraka na mauti inasimamia laana. Ushauri ni kwamba chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako, ambao ni kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Uzima na mauti, baraka na laana. Lakini kwa nini mwanadamu leo yuko ule upande mmoja wa kilio, matatizo, magonjwa, misiba ya kila aina? Je, haya ndiyo mapenzi ya Mungu? Mungu alimuumba mwanadamu aishi katika mateso hayo? Ndiposa tunataka kujifunza, kwa nini matatizo haya yote? Kwa nini vifo ambavyo havina mpango? Dhiki kila mahali. Ambaye hana pesa anasema siku nikiwa na pesa nitakuwa vizuri. Ambaye ana pesa yeye naye ana shida zake nyingi ambazo hazina kikomo. Wakristo ambao ndio walio na Mungu mwenye kuumba mbingu na nchi, hao pia wako na matatizo, na tunasema hatuna budi kuvumilia, lazima tuvumilie. Imani ni kuvumilia. Tutaenda kupumzika huko mbinguni, huko ndio kujitia moyo. Lakini swali, je, Mungu aliwaumba watu, aliwaweka wanadamu waishi katika mateso haya? Je, haya ndiyo Yesu anayosema? Na alikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Mbona haya mambo yanapishana? Amen. Haingiliani. Kile Yesu alicholeta na kile kinachoendelea hakiingiliani. Lakini tunaambiwa mbele yetu tumewekewa uzima na mauti, baraka na laana. Amen. Hebu mwangalie jirani yako kabla sijamtoa nje. Nafundisha watu walio hai. Amen. Kama umechagua tayari, maana tuko katika chaguo, uzima na mauti. Kwa hivyo ukilala, si unaonyesha umechagua mauti? Hili si jambo la kuwa ulale, na ukilala umejichagulia mauti. Na mauti si kuwekwa kaburini, ni kuharibikiwa, laana badala ya baraka. Amen. Wakati mfalme ananena, usifanye mzaha.
Anayenena ni Mungu, nanena kwa niaba yake. Nataka tuende kujifunza jambo hili kutokana na taifa la Mungu, Israeli, wana wa Israeli. Hawa ndio kioo ambacho ulimwengu umewekewa ili wajifunze jinsi wanavyoweza kushirikiana na Mungu. Na kupitia wana wa Israeli utajua kwa nini uko katika uharibifu. Utajua kwa nini uko katika hali ulio nayo. Amen. Matatizo yanatoka wapi? Yakobo ndiye baba wa taifa la Israeli, yeye mwenyewe akiwa ndiye Israeli. Amen. Yakobo aliweza kupata wana 12 ambao hizi ndizo kabila 12 za Israeli ama wana wa Israeli. Amen. 12 ni namba inayoonyesha ukamilifu wa sifa. 12 ni ukamilifu wa chombo cha sifa za Mungu. Nataka kuonyesha sababu inayoingiza mtu katika dhiki, na pia ni kuonyeshe njia ya mtu anavyoweza kutoka katika hiyo dhiki. Amen. Hawa wana wa Israeli, kuna mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa mcha Mungu. Kati ya hawa 12, huyu Yusufu alimtafuta Mungu sana, na katika umri wake mdogo Mungu akawa ameanza kumuonyesha maisha yake ya baadaye. Na kwa sababu hiyo Yusufu aliishi maisha ya uaminifu. Hivyo alikuwa akichukua ripoti kama ni mbaya ambazo ndugu zake wanafanya na kumpelekea baba yake. Na baba yake alimpenda sana, naye akawa kipenzi cha baba yake. Lakini jambo hili liliwafanya ndugu zake kuwa na wivu juu yake Yusufu. Na Yusufu alikuwa kielelezo cha sifa za Mungu katika ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kumbukumbu imesema chagua, chagua. Kuna chaguo pale, chagua uzima ili uwe hai. Sasa huyu kijana alikuwa amechagua uzima, kwamba yeye hakuwa na njia za kona kona. Hivyo Mungu akampendelea na baba yake akaanza kumpendelea, lakini ndugu zake hawakumpenda. Kwa ajili hiyo wakafanya njama ili wamuondoe. Kwanza walikusudia kumuua, lakini ndugu yao mkubwa Yuda akaja na wazo la kusema hapana, hii ni damu yetu, ni damu moja na sisi, hatuwezi kumwaga damu. Na kwa hiyo wakaamua kumuuza. Amen. Msomewe Mwanzo 37 fungu la 26 hadi 28. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 fungu la 26, 27, 28.
Mwanzo 37 26, 27 hadi 28 inasema, Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hao Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali.
Wakapita wafanya biashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Sasa tunaona hapa hawa ndugu kwa sababu ya kujitakia wakaona huyu kijana anapendelewa sana, amekuwa mwaminifu sana kwa baba, wacha tumuondolee mbali. Wakaamua kumuuza, naye akanunuliwa na Waishmaeli, nao wakaenda wakamuuza kule Misri kwa bwana mmoja aliyeitwa Potifa, akawa mtumwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuonyesha kwamba huyu Yusufu alikuwa kielelezo cha sifa za Mungu. Alikuwa kielelezo cha sifa za Mungu. Alichagua kumpenda Mungu. Sasa kile kilichotokea walipomuuza, maana yake ni kwamba hizi sifa za Mungu ziliwaondokea. Amen. Kwa sababu ya kujitakia waliziondoa hizi sifa za Mungu, wakabaki na akili zao. Maana waliona huyu ni tatizo. Kila wakati anasema tumwabudu Mungu, kila wakati anasema tuenende katika haki, tumuondolee mbali. Na katika kufanya hivyo walidhani watafanikiwa, maana hawatasumbuka tena katika kumwabudu Mungu. Ulitokea nini baadaye? Kwa kukosa zile sifa za Mungu katikati yao, walianza kuona upungufu. Ikaja miaka ya ukame, njaa ikawapata, na wakaanza kuangalia ni wapi tutaenda ili tuweze kupata chakula. Tunaposoma Biblia tunaona upande wa pili ambako sifa za Mungu zimeenda, huko kukawa na utele. Amen. Huku sifa za Mungu zimeondoka, kumekuwa na njaa. Kule sifa za Mungu zimeenda, kukawa na utele. Amen. Wakati mwanadamu anapojielekeza katika shughuli zake, wakati mwanadamu anapoamua kuweka kando ibada ya Mungu, wakati mwanadamu anaamua kujishughulikia mwenyewe katika maisha yake, kwamba anakataa kuwa chini ya utawala wa Mungu, anajipata katika uhitaji. Amen. Upande wa pili, wakati mwanadamu anapoweza kuinua, kukaribisha sifa za Mungu katika maisha yake, kwamba atachukua wakati wake aweke shughuli zake kando ili aende amtukuze Mungu, utele unaingia. Amen. Tunaona Misri ikawa na utele wa chakula, na chanzo cha huo utele ni Yusufu, sifa za Mungu.
Unaona hiyo? Huku kumeingia njaa, upande wa pili kumeingia shibe, na kuonyesha sifa za Mungu ndizo zilizoleta ushibe upande wa pili, na kwa kuondoka upande huu, hiyo ilikuwa sababu ya hawa watu kuwa katika dhiki na matatizo. Amen. Kwa hivyo Mungu hukaa katikati ya sifa zake. Na ndiposa yule mfalme wa Misri alipoota, kulikosekana mtafsiri wa hizo ndoto, Yusufu ndiye aliyekuwa pale, kwa sababu huyu alikuwa sifa za Mungu, akaweza kuleta suluhisho, na tunaona utele ukapatikana kule Misri. Ingawaje wale walikuwa si taifa la Mungu, lakini kwa sababu wameamua kubeba sifa za Mungu, wakaingia katika baraka za Mungu, na mataifa yote waliingia Misri kununua vyakula. Matatizo yanatoka wapi? Wakati mwanadamu amekataa, ameamua kujitawala mwenyewe, wakati mwanadamu ametegemea akili zake, wakati mwanadamu ametegemea mali zake, wakati mwanadamu ametegemea wanadamu wengine, wakati mwanadamu amekataa kumwinamia Mungu, tatizo linaingia. Hii ndiyo sababu dunia yote inakelewa, maana hata wale wanaosema wamemwamini Mungu bado wanamwendea wakiwa wametegemea akili zao. Amen. Na nitakuonyesha huyu baba sasa Yakobo na wale wanawe waliokuwa wamebaki walifanya mashauri na wakaona hapana, hatuwezi kufa na Misri iko na chakula. Mzee akaanza kuwatuma wale watoto, ndiposa wakakutana na Yusufu ambaye hawakujua yuko huko, lakini Yusufu akawatambua na kuwakaribisha. Na mwishowe tunaona jamii yote ya mzee Yakobo ikaenda kuishi Misri. Wakaenda kule sifa ambako ziko, ili waweze kupata utoshelevu wao. Walirudi tena kuzifuata zile sifa kule zilikoenda. Walipofika kule wakakaa vizuri. Kwa sababu gani? Walikuwa na sifa za Mungu pamoja nao. Amen. Wakala na kunywa, wakachukuliwa vizuri, wakapewa eneo lilokuwa linaitwa Gosheni, wakae huko na wakawa vizuri. Lakini nataka kukuonyesha kwamba watu hawa walikuwa wameendea zile sifa si kwa sababu ya kumtukuza Mungu. Hawakuenda ili kushirikiana naye waingie katika kumwabudu Mungu. Walienda kwa sababu walikuwa na njaa. Amen. Wengi wanaingia kanisani, wengi wanasema tunamkubali Yesu kwa sababu ya haja zao, matatizo walio nayo, njaa walizo nazo, magonjwa walio nayo. Kusudi si kuinua sifa za Mungu, kusudi ni kupokea haja zao. Amen. Mungu amemuumba mwanadamu ili awe chombo cha sifa zake, kwamba huyu mwanadamu popote alipo amtukuze Mungu kwa kila jambo analotenda, ajue huu ni uwezo wa Mungu.
Nafanya haya kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Lakini mwanadamu anafanya kwa ajili yake. Kila anachofanya, naenda kumwabudu Mungu ili niponywe. Naenda kumwabudu Mungu ili milango yangu ifunguke. Naenda kumwabudu Mungu ili nipate ulinzi, usalama. Mungu anataka umwabudu bila sababu. Mungu anataka umwabudu bila sababu yako. Umwabudu maana ni jukumu lako wewe mwanadamu kumwabudu Mungu. Tunapomwabudu kwa sababu zetu, ndiposa tunajipata baadaye katika dhiki. Na nitakuonyesha. Unaweza mwambia wewe jirani yako anayelala atoke. Na kama hutamwambia na kutoa wewe. Maana utakuwa wewe ndio unamlaza. Kama unaona jirani yako analala, ukikosa kumtoa na kutoa wewe. Maana sitakuja huko. Mwanadamu anamwendea Mungu kwa sababu yake. Amen. Naye Mungu anataka mwanadamu awe chombo cha sifa zake. Unapoinua sifa zake Mungu, yale mengine yote unayohitaji unayapata. Unayapata. Yale mengine yote unayohitaji unayapata. Amen.
Amen.
Si kwa kumwambia Mungu nipe, hapana, ni kwa kutimiza jukumu lako la kumwabudu Mungu. Unaelewana hapo?
Amen.
Maana wengi wanasema sasa nisipomuomba na huyu Mungu ni baba, nitapata vipi? Hapana, jukumu lako ni kumwabudu. Yeye ndiye mpeanaji wa uzima na baraka zote, hahitaji kuombwa. Wewe timiza jukumu lako, yeye anakujua zaidi ya vile unajifahamu. Ubinafsi, kujitegemea ndiko kumeleta matatizo kwa hii dunia. Watu wameacha kumtukuza Mungu kama Mungu. Wana wa Israeli wakajipata utumwani. Ingawaje mwanzo haikuwa utumwa, walifurahia. Lakini na kuonyesha kwamba hawakuenda kumpata Yusufu na kumwambia baba, tufundishe tumtukuze Mungu. Tumetambua wewe ni kielelezo cha sifa za Mungu. Ulipotuondokea tumejipata katika njaa. Hapana, walitosheka na wakaona sasa sisi ni watu wa Yusufu, tumebarikiwa. Na kweli waliheshimika. Hawa ni watu wa waziri mkuu Yusufu. Wakionekana wasemekana, hey, jamani, ninyi si wabarikiwa. Lakini wacha nikuonyeshe kitu. Ni hatari kuendea sifa za Mungu kwa sababu zako. Bwana Yesu asifiwe. Walipata mahitaji yao na wakafurahi. Basi maisha yaliendelea, na kadri walivyoendelea, waliendelea kufurahi kwa sababu ya mazuri waliokuwa wakiyapata. Lakini kadri ilivyoendelea, Yusufu alikuja akafa. Na wale wafalme ambao walijuana na Yusufu, walimjua Yusufu, hao nao wakaja wakafa. Kwa hivyo zile sifa za Mungu na wale waliokuwa wamezitambua wote wakaondoka. Sifa za Mungu zikawa haziko tena. Unaona kilichotokea?
Umekuonyesha kwamba hawakuenda kwa kutambua sifa za Mungu, walienda kwa sababu zao. Sasa sifa za Mungu zimetoweka. Matokeo yake wana wa Israeli walijipata katika utumwa. Wafalme ambao hawakumjua Yusufu hawakutaka kujua kwamba hawa ni watu wa yule aliyekuwa waziri mkuu. Walianza kuwatumikisha. Wakasema hawa watu wanaongezeka na huenda wakaja wakataka kutupindua. Haya, wapatieni kazi ngumu. Na watoto wao wa kiume wakiwazaa, hakikisheni mmewaua. Matatizo ya mwanadamu yanatoka wapi? Wakati sasa sifa za Mungu zimetoweka, wana wa Israeli wakajipata wamerudi katika shida tena. Ndio ikawa shida kweli kweli, maana sasa wamekuwa watumwa, na wakawa watumwa kweli kweli. Matatizo ya mwanadamu. Wakati sifa za Mungu zinapotoweka, hapo ndipo dhiki ya mwanadamu inaingia, kwa sababu Mungu hajamuumba mwanadamu aingie katika dhiki, lakini kila mwanadamu leo anatawaliwa na akili zake. Mwanadamu amekataa kumtambua Mungu. Kila kitu mwanadamu alicho nacho ni chake. Badala ya kujua kwamba ingawaje mimi namiliki hivi vyote ni vya Mungu, hapana. Kama ni gari ni yangu, ni kanisa ni langu, pesa ni zangu, cha Mungu hakuna. Watoto ni wangu. Mwanadamu amechukua kila kitu, na kwa sababu ya hiyo kusema ni yangu, kwa sababu hiyo ya kujitegemea, mwanadamu amejielekeza katika utawala wa akili zake, ambao huu ndio utawala wa giza. Maana akili ya mwanadamu ni giza. Huu ndio ufalme wa giza, kwamba mwanadamu amekataa kutawaliwa na Mungu, na kwa sababu anatawaliwa na akili zake, yuko katika matatizo makubwa. Wana wa Israeli wakaamua kwamba tumuuze huyu ili tujitawale, hatutaki habari za ibada hapa. Mwisho wa siku walikimbilia huko ambako ibada ilikuwa imeenda. Ibada ilipotoweka, wakarudi katika dhiki. Mwanadamu ndiye aliyejiinua juu ya Mungu, ndiposa dhiki zote zinampata. Katika Mungu ni uzima na amani. Posa Yesu anasema nalikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Sana jua uko na swali unajiuliza, mbona nimemwamini Yesu na niko na shida zangu? Umemwamini Yesu kwa sababu zako. Taka nikuonyeshe jinsi utakavyomwamini Yesu kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Amen. Wana wa Israeli wakaanza kilio, wakalia walipokumbuka kuna Mungu, wakaanza kulia, kumbe tuko kwenye utumwa na sisi ni taifa lako Mungu. Lakini Mungu alikuwa anaangalia sifa zake, haziko. Kweli ninyi ni watu wangu, lakini sifa zangu ziko wapi? Je, wewe mtu wa Mungu leo, sifa za Mungu ziko wapi? Kule kuliitia jina la Yesu hakutoshi. Yesu akasema sio wale wanaosema Bwana Bwana, ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba yangu. Je, unafanya mapenzi ya Baba ama ni kwa ajili yako? Unafanya mapenzi yako.
Nibariki Bwana, niinue Bwana, fungua njia zangu. Yaani ni wewe tu, kila kitu ni wewe. Hizo si sifa za Mungu. Mtukuze yeye, ni muumba mbingu na nchi. Achana na biashara zako. Unapomtukuza utafanikiwa tu. Amen. Mwanadamu amekosa sifa za Mungu ndani yake, hamtambui Mungu. Nikachekesha wanafunzi kawaambia, unapokuwa na ng'ombe yako ya maziwa, ukienda kukamua, ukijaza, bora yale maziwa yametoka kwenye yale matiti ya ng'ombe, yakijaa kikombe tu, ukitoka pale, haya maziwa si ya ng'ombe tena, haya ni maziwa yangu, haya maziwa ni yangu. Haya, ukichinja mnyama, ukimkatakata tu mpaka akiwa vipande, ukishika hiyo nyama, hii ni nyama yangu, hii nyama ni yangu. Jamani, hii yangu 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 ndiyo tatizo. Amen. Wapaswa kumtambua Mungu. Ona kwamba ni upeanaji wa Mungu, lakini ubinafsi. Mwanadamu anajikusanyia dunia yote na mwisho anapotea, sababu hakutambua sifa za Mungu katika maisha yake. Sitaki kukuacha hapo, nataka utoke. Hebu tusomewe hiyo Kutoka 3 fungu la 7 na la 8.
Kutoka 3 fungu la 7 na la 8 inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Kile ambacho nakuonyesha ni kwamba Mungu anajua kila kitu. Amemuumba mwanadamu awe katika utele, lakini mwanadamu yuko katika matatizo, na ni jukumu la mwanadamu mwenyewe kuchagua, maana hakuna kitu ambacho Mungu anaenda kukiumba upya. Kila kitu kimewekwa mbele. Tambua ya kwamba tumewekewa mbele uzima na mauti. Uchague kumwabudu Mungu, uchague sifa za Mungu ili ukaishi wewe mwenyewe. Kuchagua ni uamuzi. Amen. Wana wa Israeli wakalia. Nami nataka kukuonyesha ile njia ambayo Mungu anapatia mwanadamu ili ajitoe. Kwa picha hiyo tunaona Mungu aliweza kumtayarisha Musa ili aweze kuwa kiongozi katika kuwaondoa watu hawa ndani ya huu utumwa. Na tunaona Musa aliweza kufanya miujiza.
Kupitia ile fimbo Mungu alimtumia kutenda miujiza, matendo 10 pale ya miujiza yaliyotendeka, ambayo yale yanasimamia sifa za Mungu. Mungu alijionyesha katika uwezo kupitia huyu Musa. 10 inasimamia sifa za Mungu. Kwa hivyo aliwatoa kutumia sifa zake, kuwaonyesha Wamisri kwamba mimi ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu nisiyezuilika. Mungu hakuambia jipangeni mpigane nao, hapana. Aliwatoa kwa nguvu zake, kwa kuonyesha uwezo wake. Kwa hivyo aliwatoa kwa kutumia sifa zake. Amen. Aliwaonyesha sifa zake kwamba kilichowapungukia nyinyi ni kunijua mimi nina uwezo, na sasa nataka niwaonyeshe hawa watu wenu waliowashikilia kwamba mimi nina uwezo. Na kwa kuuona ule uwezo, kwa kuziona zile sifa za Mungu zilivyo na uwezo, wakawaachilia. Lakini bado wana wa Israeli walikuwa hawajakuwa huru. Maana tatizo la utumwa wao, hawakuingia kwa sababu ya njaa, waliingia kwa sababu walikuwa wanaongozwa na akili zao kwamba wamepoteza sifa za Mungu. Nataka kukuonyesha hatua ile ya kuwatoa pale ili uelewe. Tusome hiyo Kutoka 12 fungu la 5 hadi la 10. Kutoka 12 kuanzia fungu la 5 hadi la 10.
Kutoka 12 fungu la 5 inasema, mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana.
Tosha. Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo na kuonyesha ule utaratibu, ujue maana yake kwamba Musa aliagizwa kunena na wana wa Israeli waweze kutafuta mnyama, aidha mwana-kondoo ama mbuzi asiyekuwa na ila, yaani asiyekuwa na ulemavu wowote. Halafu kulingana na ulaji wao, kama familia ilikuwa ndogo, basi washikamane na wengine ili waweze kumla huyo mnyama wammalize. Kile walichotakiwa kufanya ni kumchinja huyu mnyama na wachukue damu yake waweze kupaka katika miimo ya milango ambayo ndani yake watakuwa humo, kwa nje frame ile miimo ya huo mlango juu, upande huu na upande huu. Hiyo damu ilikuwa na maana yake. Damu inamaanisha uovu. Kwa hiyo kwa kuipaka huko nje na wao kuingia ndani, walionyesha kwamba huu uovu wetu tumeufungia nje. Amen. Kwa hiyo wakafanya hivyo na wakaingia ndani, na huyu mnyama aliwakilisha akili za mwanadamu ambayo ni Torati na manabii, kwamba hizi akili tunamalizana nazo, ndio huku kuchoma na kumla na kummaliza. Ilimaanisha kwamba tunatoka katika kujitegemea, tunataka kuingia katika kukuabudu wewe Mungu. Amen. Naweza toka nje kama umeshindwa kusikiza. Tumetoka katika akili zetu. Ilikuwa inamaanisha hivyo. Halafu kulikuwa na mboga za uchungu. Hii ilikuwa inasimamia yale machungu yaliyotokana na ule utumwa ambao ulitokana na akili zao. Na pia kulikuwa na mkate usiotiwa chachu. Huu uliwakilisha chakula kile kishukacho kutoka mbinguni, ambao ni neno la msalaba. Kwa hivyo walionyesha kwamba tunatoka katika uovu, tumeufungia nje, tumemalizana na akili zetu, na sasa tumekubali kujitakasa, kufuata wewe Mungu. Amen. Tunaona kwamba Mungu alikuwa amewaahidi kuwaelekeza katika nchi nzuri. Ndio ile tumeiona katika Kumbukumbu. Nchi nzuri ambayo imejaa maziwa na asali. Lakini ili waweze kufika katika ile nchi, aliwapitisha na jangwani. Je, Mungu alitaka kuwaadhibu tena? Tunaambiwa kwamba ile safari kama ingekuwa ya moja kwa moja, ilikuwa safari ya siku 11. Lakini Mungu akawapitisha na wapi? Jangwani. 11 bado inawaonyesha vile walivyomuondoa Yusufu wale watoto 12 wakabaki 11. Kumaanisha sifa zao hazijakamilika. Amen. Sasa sababu kubwa ya kuwapeleka na njia ya jangwani ni kwamba watoke katika kutegemea akili zao, watoke katika kutegemea maarifa yao, watoke katika kujitegemea wenyewe, wamtegemee Mungu peke yake. Kwa sababu jangwani hakukuwa na mashamba ambayo wangesema tutajilimia ama tutaenda kwa mashamba. Jangwani hakukuwa na mifereji wala visima kwamba tutaenda kujipatia maji upande ule, wala maduka ya kununua chochote. Kwa hivyo kila kitu walichohitaji kilitoka kwa Mungu. Na hili ndilo kusudi la Mungu, kwamba yote unayohitaji, hata kama utaenda mbio, ufanye kazi, ufanye biashara, ujue kwamba vyote vyatoka kwa Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kwamba mwanadamu amtambue yeye. Unajua kwa nini Mungu alikuumba uwe na tumbo usikie njaa? Unajua kwa nini ulifanywa uwe na kiu? Amen. Ili wakati utakapokula baadaye utasikia njaa tena. Ule kile kitamu unachokipenda baadaye unasikia njaa tena. Ufike mahali ujiulize, ni chakula gani ambacho nikila sitasikia njaa tena? Kwa hivyo Mungu aliiweka njaa ili pia tuwe na swali la kujiuliza, tule nini ndio tusisikie njaa? Lakini mwanadamu hana wakati huo.
Akisikia njaa anaenda kuchukua tena hali. Akisikia kiu anaenda kutafuta maji anywe. Si ujiulize kwanza, mbona ananywa maji na sisikii kutosheka? Yesu akamwambia yule mama Msamaria, nipe maji. Akaleta zake. Unajua Wayahudi na Wasamaria hatushikamani. Akamwambia, ungejua ungeniomba mimi nikakupa maji. Mama akasema, tena utayachota wapi na huna kisima ni kirefu? Akamwambia, mimi ninayo maji ambayo mtu akinywa asikii kiu tena. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Ufike mahali useme hapana, hii chakula na meza tamu, ingine iko na chachu, lakini njaa haiishi. Ni nini nitakachokula itakachonitosheleza? Chakula kishukacho kutoka mbinguni. Amen. Sisi tunapenda hichi cha mababa walichokula wakafa. Kuna chakula ambacho ukila unapata uzima. Neno la Mungu takatifu, neno la ufunuo. Amen. Amen. Kwa hiyo kupitishwa na jangwani ilikuwa sababu ya kuwatoa katika akili zao. Nimekuambia akili zao ndizo zilizochangia wao kuingia Misri, kwa sababu hawakuwa na sifa za Mungu, walikuwa wamezitenga, wakapatwa na uhitaji. Sasa wameingia Misri, wamepata ule utoshelevu, lakini sifa zilivyotoweka wakarudi katika uhitaji. Sasa Mungu anawaonyesha ili muweze kurudiwa na uzima, muweze kupata uhuru wenu, lazima mtoke katika kutegemea akili zenu. Ndiposa anawapitisha na jangwani. Ondokeni katika kuangalia nguvu zenu, ondokeni katika kujiangalia wenyewe, niangalieni mimi. Lakini unafikiri wana wa Israeli walimwangalia? Walimfuata kwa sababu yao, na walikuwa watu wa kunung'unika kama vile wanadamu leo wanavyonung'unika. Akipata mazuri hataongea kuhusu Mungu, lakini akipata mabaya lazima atamsukumia Mungu. Mpaka mtu akifa anasema ni Mungu amechukua huyu. Bahati mbaya sana, hakuna kifo kwa Mungu. Amen. Amen. Mwanadamu amechangia hayo yote. Kwa hiyo aliwapitisha katika lile jangwa, lakini katika kuenenda kwao akili zao zilikuwa zimebaki Misri. Hawakuwa wanaona uzuri wowote wa Mungu. Ndiposa walijaa manung'uniko. Walipoona upungufu kidogo, Mungu alitaka awaonyeshe kwamba nitazameni mimi, lakini wao waliendelea kumnung'unika hata yule kiongozi Musa, umetutoa Misri tufe jangwani. Ndio nimekuuliza, ni lengo la Mungu kwamba akuokoe, akuweke duniani ili upate shida? Hivyo ndivyo Waisraeli walivyokuwa wakidhani. Mungu umetutoa kule Misri tuangamie hapa jangwani. Lengo la Mungu lilikuwa mwanadamu amtegemee yeye kikamilifu. Japo waliponung'unika walipewa, lakini walipewa si kwa mapenzi ya Mungu. Mungu alitaka kuwapatia vitu vizuri zaidi, lakini kwa sababu ya kutomuabudu, kwa sababu ya kutomuheshimu, kwa sababu ya kukosa kumtambua, waliishi katika shida hivyo hivyo, maana hawakuwa na sifa zozote. Na nimekuonyesha sifa zinapoondoka, hapo ndipo baraka zinapotoweka. Mungu alitaka wamtambue, watoke katika akili zao ili wafike ule mlima Horebu wakaweze kumwabudu.
Ni kwamba mwanadamu anapotoka katika akili zake na kutambua ya kwamba yeye yuko hapa kwa sababu ya Mungu, atakuwa sasa na uwezo wa kumtukuza Mungu kikamilifu, maana ameondoka katika ile hali ya kujitakia yeye mwenyewe. Ndio huo mlima Horebu. Na ni wakati mwanadamu ataweza kufika mlima Horebu, hapo ndipo atakapoweza kuingia Kanaani. Amen. Je, hii Kanaani ilikuwa nchi kweli ambayo ina maziwa na asali? Maziwa maana yake ni ule upeanaji wa Mungu. Wakati mama anaponyonyesha mtoto hamlipishi chochote. Hii ndiyo picha tunayopewa. Mungu atakunyonyesha kwamba utapokea vitu ambavyo hujavigharamia wewe, si kwa kusumbuka kwako. Halafu asali inawakilisha ule uzuri sasa utakaotokana na huu upeanaji wa Mungu, kwamba utakusahaulisha yale machungu yote uliyoyapata wakati ulikuwa katika akili zako. Ndio zile mboga za uchungu walizokula wakitoka. Hii asali ilikuwa inazima ule uchungu. Amen. Kwa hivyo manyumba na miti na mashamba mazuri waliokuwa wanaenda kumiliki yalikuwa yanafananishwa na maziwa na asali. Na mwanadamu leo una uwezo wa kufikia hiyo Kanaani, maana hiyo ndiyo ile Edeni ya Adamu. Wakati utatoka katika kujipendelea mwenyewe, wakati utatambua ya kwamba wewe umewekwa na Mungu ili kumtukuza yeye kwa hii dunia, na uanze kumuinua yeye badala ya kujitakia wewe kila kitu, utajipata umeingia katika Kanaani. Utaanza kuona uzima unaotoka kwa Mungu mwenyewe. Utaanza kuona baraka ambazo zinatoka kwa Mungu mwenyewe. Na hapo ndipo palipo na hizo siri. Chagua uzima. Amen. Matatizo yote ya mwanadamu yanatoka kwa mwanadamu mwenyewe, yanatoka na kujitegemea, kinyume cha kumtegemea Mungu. Amen. Nachoka kuniangalia, pigia Bwana makofi. Kwa hivyo wakati umeamua kwamba nimejua sina uwezo bila Mungu, na kwamba nimefanya uamuzi maisha yangu nitamtumikia Mungu kwa kuhakikisha kwamba nimemuinua, nimepeleka Injili, nimemtukuza mimi mwenyewe binafsi, nimesimamia kila upande ili Mungu atukuzwe, unafika mlima Horebu. Mpinga Kristo alipenyeza siri nyingi ambazo zimepotosha Mkristo leo. Ndiposa maombi hayaishi na shida nazo haziishi. Maana Mungu hana haja na kuagizwa kitu. Yeye anajua yote na anaweza yote. Kile anachotafuta ni ibada yake. Mwanadamu, mtambue Mungu na umwabudu Mungu. Huo ndio uzima wako. Amen. Yesu alipokuja, alikuja ili amuokoe mwanadamu atoke katika utawala wa akili zake. Huu wokovu ambao tunasema Yesu amekuja kutuokoa, alikuja amuokoe mwanadamu atoke katika kutegemea akili zake.
Ili amtegemee yeye Mungu, kwa sababu mwanadamu ameamua kujitegemea mwenyewe kikamilifu, tena kwa jina la Yesu. Yesu aliuawa na wanafunzi wake pia, kwa sababu wanadamu walitaka kutegemea akili zao, na ndiposa injili ikapenyezwa ambayo imemwacha Mkristo katika hali ya kuwa tabani. Maana maombi ya kujitakia hayana tofauti na manunguniko ya wana wa Israeli pale jangwani ambayo yaliwaacha katika maangamizi. Amen.
Amen.
Unapaswa kuinua sifa za Mungu. Sifa za Mungu ndio uzima wa yule mtu wa rohoni, na wakati sifa za Mungu zinapokwisha, huyu mtu anaisha. Ndiposa watu wako katika dhiki, maana kila mtu yuko pale kujitakia na wala hampatii Mungu nafasi. Hii ndio sababu matatizo hayaondoki katika wanadamu. Amen.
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 Adamu alitoka Edeni akajipata katika matatizo. Kilichomtoa Edeni ni kukataa kutawaliwa na Mungu. Akaingia katika kutawaliwa na akili zake, kujitawala mwenyewe. Na hapo ndipo dhiki zake zilipoanzia. Yesu amekuja kuturudisha. Ndiposa kufa kwake msalabani ni kusulubisha kwa akili za mwanadamu. Ndio unaona waliomsulubisha ni wakuu wa dini, maana hawakutaka kutoka katika akili zao. Kama Adamu waliasi sheria ya Mungu, wakawasulubisha, wakawaua wanafunzi wote ili wabaki katika elimu yao waliokuwa wakijua. Bwana ametujilia tena kwa njia hii ya ufunuo ili tujue ukweli. Mwanadamu chanzo chake ni akili zake mwenyewe kuamua kwamba mimi naweza, na akili za mwanadamu zinaelekea uharibifu. Amen.
Amen.
Na kuonyesha njia iliyo bora. Weka kando ujuzi wako, elekeza ufahamu wako kwa Mungu. Tambua kwamba yeye ndiye Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndiye uzima. Kwa kubeba sifa zake umebeba uzima. Amen.
Amen.
Kinyume cha hayo ni mahangaiko na mwisho ni kifo. Chanzo cha dhiki zote duniani ni kutawaliwa na kuongozwa na akili za mwanadamu. Kila mwanadamu anatakiwa kurudi na kutambua kwamba sisi ni watu, sote ni viumbe wa Mungu aliye juu. Unapaswa kutambua Mungu huyu anachotaka ili tubaki katika jukumu letu. Kila unalolifanya kuanzia leo, lifanye kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kama mzazi, jua kwamba watoto wako ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kama una pesa na mali, jua kwamba fedha zako na mali zako ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama una jambo lolote, una nguvu, una afya nzuri, jua afya yako ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Na sikujua tu, ingia katika majukumu hayo ili uishi. Utafurahia uzima katika mwili wako, na zaidi utafurahia amani ambayo ni ya milele. Amen.
Amen.
Maana Yesu alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tena. Lakini kwa nini hatuna uzima? Kwa sababu mwanadamu amejitawala mwenyewe. Na kila unachokielekeza katika akili Kina mwisho, maana akili ya mwanadamu ina mwisho. Kwa hivyo kila jambo linaloelekezwa katika akili ya mwanadamu mwisho wake ni uharibifu. Ndiposa mwanadamu anajikusanyia mali kwa muda mrefu, na mwishowe uzee unamwingia, magonjwa yanamwingia, na mali zile zote zinatoweka, yeye akienda akilia, hajafurahia chochote duniani. Mungu amekupatia alichokupatia ili uwe chombo cha sifa zake. Mtukuze Bwana ili utoke katika hizi dhiki zote. Yesu alileta uzima na uzima ambao uko tele pamoja na amani. Baraka za Mungu hazina majuto. Amen. Hivyo shida zote ni mwanadamu mwenyewe amejiletea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa sifa za Mungu ndani yake. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Basi nataka tuwe na ile sehemu nyingine ya kumtukuza huyu Mungu. Najua umeona kwa nini mwanadamu yuko katika dhiki kubwa. Ni kwamba mwanadamu ametoka katika jukumu lake alilopewa na Mungu, ameingia katika kujibeba yeye mwenyewe, na hapo ndipo dhiki yake inapoingilia. Fanya uamuzi, chagua uzima ili ukaishi. Kuanzia leo, amua kwamba wewe utakuwa chombo cha sifa za Mungu. Haya, tusimame watu wa Mungu.
Bubujiko la uzima.
Yesu ni bubujiko, bubujiko.
Yesu ni bubujiko, bubujiko la uzima.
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 Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Sete, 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 sete. Wapi nduru wewe? Sete, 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 sete. Ni bubujiko.
La uzima, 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 uzima, la uzima, la uzima, la uzima, uzima, la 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 uzima.
Yesu ni bubujiko. Ni bubujiko. Yesu ni bubujiko. Bubujiko. Yesu ni bubujiko. Ni bubujiko. Baba ni bubujiko. Ni bubujiko. Baba ni bubujiko. Ni bubujiko. Yesu ni bubujiko. Yesu ni bubujiko. Ni bubujiko. Yesu ni bubujiko. Ni bubujiko. Ni bubujiko. Ni bubujiko. Ni bubujiko.
Yahweh, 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 tunakuabudu Yahweh, hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Yahweh, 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 tunakuabudu Yahweh, hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Yahweh, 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 tunakuabudu Yahweh, hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Yahweh, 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 tunakuabudu Yahweh, hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Tunakuabudu Yahweh,
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Yahweh, tunakuabudu Yahweh.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Yahweh, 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 tunakuabudu Yahweh, hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Yahweh, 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 tunakuabudu Yahweh, hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Bwana.
Hey!
Hilo ni jukumu lako mbele zake.
Kwani iko nini?
Tikisika. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Shangwe ya milele kwa Yesu. Shangilia Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, shangilia Yesu ni Bwana.
Yesu ni
Shangilia Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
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 Shangilia Yesu ni Bwana, yeye ni Bwana.
Shangilia Yesu ni Bwana, Yesu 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 ni Bwana.
Wapi nduru kwa Yesu? Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna.
hakuna, Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna kama wewe, hakuna
Hakuna kama wewe, Hakuna kama wewe, hakuna.
hakuna. Hakuna mponyaji kama wewe Baba, hakuna kama wewe, hakuna
Hakuna kama wewe, Hakuna kama wewe, hakuna.
hakuna. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Baraka. Hakuna Mungu Kama wewe Baba, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza, unaweza wewe. Yesu wa uzima, Yesu unaweza mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Unaweza mambo yote.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Wa Yesu,
Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
wa Yesu.
Haya, tikisika mbele za Bwana. Kwani iko nini jamani? Aha! Yesu unaweza mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Oh Yesu unaweza mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Huyu Yesu anadima mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Yesu unadima mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Aye. Yesu unaweza mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Oh Yesu unadima mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Oh Yesu unadima mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Oh Yesu unaweza mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Huyu Yesu anaweza mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Yesu unadima mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Oh Yesu unadima mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Mungu unadima mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Oh Yesu unadima mambo yote.
Yesu unaweza mambo yote.
Haya, cheza, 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 cheza. Ninakupa sifa, ninakupa sifa, ninakupa, ninakupa sifa, ninakupa sifa, ninakupa, ninakupa sifa, ninakupa, ninakupa sifa, ninakupa, ninakupa sifa, ninakupa, ninakupa sifa, ninakupa Baba. Tunakupa sifa, tunakupa. Tunakupa sifa, tunakupa. Mikono yetu iko juu Baba, tunakupa sifa. Tunakupa sifa, tunakupa Baba. Tunakupa sifa, tunakupa Baba. Tunakupa sifa, tunakupa Baba.
Rikanto yorobo, Rasikirimasentereke, Rikeyeke Sairanta, Razila Ribasakalu, Riboyesi Kanta Yarabo, Ria Kandere Sinake, Ria Toko Sekolo, Rigeroko Sikiriwai, Dania Ribasenelu, Anaya Koriboshinaya, Andia Kata Sotoro, Ria Mosikirimanta, Rabo Santo Yokorobo, Riyesetema, Rakimoriantoso, Rizalezete Kantorobo, Rikaya Kosereke, Pata ya Kosolo Koroba, Ranaya Santo Yoko, Rihabarodo Basikiri, Randira Mirianto Sikarakan, Antia Santa Rabosike, Arasotori Rabasana, Rieke Santo, Aboshante, Rikaenda Yesenda Yako, Ribaseke, Haita ya Sanda, Reke ya Santa Yaka, Reta ya Koserabo, Ribabo Santa, Anda Yorobose, Rikasekere, Rilemo Rimaya Seko, Rinako Yasina, Asaito Yokoseraba, Haida Rabosanda ya Masako, Panto Yosekere Museraba, Ritete Sana, Rikasana Yokosera, Raboshaita Yakota, Riba ya Santo, Rizele Sere Kerama, Aibo Santa ya Sarabo, Esanda Yaka, Kaita ya Koseto Yokosa, Aila Kosera Masa, Anda ya Soka ya Koroba, Aboseke, Rinta ya Koroba Sata ya Kalala. Rabo yanda ya sanogo, Rakrobasi krimata ya kan, Anda sarabo sanda ya mosarabo, Rikasekere kota ya sola, Rano ya sentori bosenda ya kola, Rihasika ya karamo, Anta ya torero seteramose, Enda ya sobala kala kota, Isekere kola seterabo, Rano kopole kobul, Kopari kosemo, Raino seka ya karako, Obaserekere kanta, Aboboseke, Hatala karasa, Abose, Kere ketere kereba, Nana sarako, Abo santo ya rabasanda, Ramasatoro kolokoroba, Ona ya kasaratara koserwa, Abo sente ya kalasara basandaba, Rita ya kaseto ya kosalaraba, Monta ya kalabo, Rinda ya ranto ya sanda ya sata ya kalabo, Rente ya kalaba sandarabo, Rikata santara selabo, Mairanti ya kana ya kora iboshenda ya masatara. Rike rikanto yor sala sandara basan. Rikrata ya siralobo shenda makara robo shitara. Nanda ya zala zar koraba. Haite krilabo rigata slobana mira kama katorosi. Rani ya sota ya zala rabo shandarabo. Rikasa makati ya kira kotarabo. Rairekoro kusiki ma. Rantarabo shinra mazira makato yosira. Rizela kasaka ya kasuro bosandabo. Ranta ya kola rabosa. Kaita ya kosite ya kosela barana. Sainotera sela koraba. Reina seto ya sela rosana. Mweza wa yote ni wewe Bwana. Uzima wa wanadamu ni wewe Bwana. Amani ya wanadamu ni wewe Bwana. Rainoka sada. Mwenye uwezo wote ni wewe Bwana. Hakuna aliye kama wewe. Umemweka mwanadamu chini ya jua kwa sababu yako. Mtakatifu ni wewe. Pokea utukufu Bwana. Wa kuinuliwa ni wewe. Wa kuogopewa ni wewe. Uliye zaidi ya fahamu za wanadamu ni wewe.
Tunalitukuza jina lako mchana wa leo. Tumetambua ya kwamba sifa zako ndio uzima wa mwanadamu. Hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine wa kutukuzwa. Naweka sifa zako sasa ndani ya mioyo ya watu wako, ya kwamba sifa zako peke yake ndizo zitakazosikika. Akili ya mwanadamu naiweka chini, haina mamlaka, haina uwezo wowote. Nainua sifa zako mchana wa leo, dunia yote ikutambue wewe Mungu mtakatifu. Sifa zako peke yake zisikike sasa. Uponyaji ni sifa zako, ufufuo ni sifa zako, kuinuliwa ni sifa zako, uzima ni sifa zako. Naweka sifa zako. Jina lako linatukuzwa sasa kwa sababu ya sifa zako zinatembea. Naona wakiinuka, naona wakifunguka macho yao, maana ni sifa zako waweze kunena, ni sifa zako waweze kunena, ni sifa zako wapone, ni sifa zako watembee, ni sifa zako wafufuke. Na nena sifa zako mchana wa leo. Sifa zako zinasikika sasa, maana wasio na uwezo wa kusimama wanasimama. Napeana kuona, naweka uzima. Sifa zako peke yake. Sifa za wanadamu zimeshindwa, maana sifa za wanadamu ni magonjwa, sifa za wanadamu ni mauti. Naweka sifa za Mungu, naweka sifa za Mungu, uzima na amani, ushindi na utele. Sifa za Mungu, sifa za Mungu. Misiba ni sifa za wanadamu, dhiki zote ni sifa za wanadamu. Nimeziondosha. Natangaza sifa za Mungu, natangaza sifa za Mungu. Mungu asiyeshindwa, yeye mwenye uwezo, aliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna jambo linalokushinda wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Kwako hakuna magonjwa. Wewe uliyeziumba mbingu na nchi, kwako hakuna kilio. Rabasheterekelebosheteba. Sifa zako ni uzima, sifa zako ni amani, sifa zako ni utele.
Kanaani iliyojaa maziwa na asali, ndiyo sifa zako Baba yangu. Kanisa lako liingie katika Kanaani kwa kubeba sifa zako, waingie Kanaani mchana wa leo, maana tuko mlima wako Horebu. Umetambua akili zetu ndio dhiki yetu, umetambua akili zetu ndio utumwa wetu. Tuko mlima Horebu, tunaweka kando akili zetu, nainua sifa zako. Dunia yote nainua sifa zako, wacha ijulikane ya kwamba wewe ndiwe Mungu unayestahili kuabudiwa kwa sababu ya sifa zako, kwa sababu ya sifa zako. Hakuna magonjwa ndani ya sifa zako, hakuna kansa ndani ya sifa zako, hakuna presha ndani ya sifa zako, hakuna ulemavu ndani ya sifa zako, hakuna kifua kikuu ndani ya sifa zako, hakuna ulcers, hakuna udhaifu ndani ya sifa zako. Ni uzima ndani ya sifa zako, ni uponyaji ndani ya sifa zako, ni amani. Natangaza sifa zako. Kanaani iliyojaa maziwa na asali. Huo ndio urithi wa watu wako mchana wa leo. Hakuna ulemavu ndani ya sifa zako. Yes. Yes. Wewe Mungu peke yake umetukuka. Ni wewe Mungu uliyetukuka, na ni wewe unayetukuka mchana wa leo. Sifa zako Mungu wetu. Uliwaokoa taifa lako kwa sifa zako, unaokoa kanisa lako kwa sifa zako. Matendo makubwa ya ajabu. Mungu wa maajabu ni wewe, unayetenda ishara na miujiza kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Nalinua jina lako mtakatifu katika dunia hii. Natangaza hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa. Kuanzia sasa, wewe ndiwe Mungu wa kuabudiwa, wewe ndiwe Mungu wa kutukuzwa. Dunia yote iiname mbele zako. Wewe ndiwe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, maana kwako hakuna mateso, uzima na amani na utele.
Na kutukuza Bwana na kuinua mtakatifu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo unayadhihirisha kwetu. Nasema hakuna Mungu aliye kama wewe. Pokea sifa zote, pokea utukufu wote, pokea heshima zote, kwa maana matendo yako ni ya ajabu, wala akili ya mwanadamu haiwezi kuyachunguza. Asante Bwana, asante Yesu. Wa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Amen. Amen. Baraka ya Bwana iwe juu yetu sote. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana iwe juu yetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha dancers.